Siku ya leo nataka niseme na wewe jambo fupi sana ambao naamini utanielewa tu vizuri. Lakini kabla sijaendelea nikuombe tu usubscribe kwenye YouTube channel yetu Bienve Ministries Online. Siku ya leo nataka niseme na wewe jambo nzuri sana. UWE kama samaki majini. Uwe kama samaki anavyokuwa akiwa majini. Najua kabisa unapitiaga mazingira magumu, unapitia changamoto mbalimbali, challenge mbalimbali, kazini, nyumbani, ukiwa kwenye jamii, kanisani, yani sehemu zote, yani sababu mahali popote ambapo ukikuta watu wawili ujue kwamba kuna changamoto, kuna vikwazo fulani fulani ambavyo mtu huwa unakutana navyo, lakini haimaanishi ya kwamba huwezi kufurahi popote ambapo upo. Kwa hiyo mimi siku ya leo nakuja na ili challenge ndogo kwamba uwe kama samaki anavyokuwa kwenye maji, ya kwamba uwe kwenye eneo lako, uwe kabisa kwenye mazingira ambao unajikuta kabisa uko comfortable, uwe eneo ambao unasikia kabisa yani una relax, una relax. Ndio lengo langu kwa hili somo ambalo nasema uwe kama samaki anavyokuwa kwenye maji. Kuwa eneo ambalo moyo wako unafurahia. Ukiwa nyumbani kwako, yani kuna mtu mwingine akiingia nyumbani akiwa kazini, ni mwanaume ni mwanamke, akiwa kazini yuko vizuri sana, akiingia nyumbani tu yani anaona geti ya nyumba ile pale, stress zinaanza, sababu kule ndani hakuna amani, yani hauko kama samaki majini, yani kule ni kama jehanamu, ni kama moto wa shetani. Yani inatakiwa uombe neema ya Mungu sana, ya kwamba ule uchungu wa kwenye ndoa, ule uchungu wa kwenye nyumba yako, Mungu augeuze basi uwe sukari, uwe asali. Ndoa ni mahali pazuri sana, sio mahali pa kulia, ni mahali pa ambapo Mungu amepabariki mwenyewe, aliweka mkono wake alivyomuumba mwanamke, mwanaume alivyoamka akasema, oh, tazama nyama ya nyama, mifupa ya mifupa, yani Mungu akawabariki. Kwa hiyo unapokuwa huko hakikisha ya kwamba unapata furaha, na kama hiyo furaha imetoweka, omba tena neema ya Mungu ikutembelee ili uwe kama samaki majini. Ukiwa na mume wako, ukiwa na mke wako, uwe kama yani samaki anavyokuwa majini, anaruka, anafurahi, yani movement yoyote unajiachia, unajiachia, sababu unajua kwamba uko kwenye eneo lako. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo litakufanya kuwa kama samaki majini ni kwamba unaweza una facility, unafanya vitu kwa urahisi. Ukiona vitu ambavyo watu wengine wanafanya kirahisi sana, eh? Okay, jirani, watu wanavifanya kwa urahisi sana, lakini wewe unakifanya kwa nguvu. Yani unaona mbona huyu tu kwa mfano anaimba, anapiga mziki, anapiga gitaa kisimpo sana, yani anafanya tu vidole hivi kama namna gani, lakini inatoa sound nzuri. Wewe na wewe unatamani upige hiyo gitaa, lakini unatumia nguvu sana, unatumia muda mrefu sana, yani haujawahi kupiga kama yule mtu. Ujue ya kwamba sio eneo lako wewe, sio samaki kwenye yale maji, sio eneo lako. Yani tafuta eneo, tafuta kazi, fanya kitu ambacho unakifanya au unaweza kukifanya kiurahisi bila kutumia nguvu sana, bila kutumia yani bila kufosi sana. Ukifosi utavunjika. Yani unapofosi utatumia nguvu ambazo hauna na utaumia, utavunjika mifupa. Kwa hiyo samaki majini hana, samaki akiwa majini hawezi kuforce kwamba ni afanye hivi, yani ni automatic kwake, ni kitu automatic. Kwa hiyo omba Mungu akufunulie ufanye kitu hapo ulipo. Hiyo kazi unayofanya hakikisha ya kwamba ni kazi ambayo inaendana na kipaji chako. Nimewahi kusema tena kwamba Mungu alivyokuumba aliweka ndani yako kipaji, aliweka ndani yako uwezo fulani, na kuhakikisha kwamba ule uwezo, kile kipaji ambacho Mungu aliweka ndani yako, ili haitegemei kwamba umesomea au haujasomea. Aliweka kile kipaji ndani yako ili kwamba utakapokitumia kikufanikishe kufika kwenye hatima yako, kufikia ndoto zako zitatimia kupitia kile kipaji chako. Kwa hiyo unapokopi kipaji cha mwingine, unakopi kufanya kama mwingine, ujue ya kwamba hauko kama yeye, hauko kama yeye, yuko kama yeye, yani ni samaki kwenye bahari lake, yuko kwenye ziwa lake. Sasa na wewe tafuta ziwa lako, fasi ambapo una sehemu ambayo unafanya vitu kiurahisi, sio ya kuforce, sio ya kukaza kaza. Mungu akusaidie sana uweze kupata mahali, uweze kufanya kitu ambacho yani kabisa unakifanya kiurahisi, kiurahisi, kiurahisi. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo litakusaidia kuwa samaki kwenye maji, kuwa samaki baharini, samaki ziwani, ni kwamba unajisikia kuwa na nguvu ya ziada. Yaani unakuwa na nguvu ambayo ni extra. Wakati watu wengine wanakuvunja moyo, wewe unafanya nini? Mbona unapoteza muda? Lakini unasikia tu kwamba bidii ambayo ya kufanya kile kitu chako, ile iko ndani yako. Wakati unachoka, unaona kabisa muda kwamba yani muda haukutoshi, unafanya kitu, unafanya kazi kwa nguvu kabisa, na muda umeenda, ni usiku, lakini hauchoki kukifanya. Sababu gani? Unapokuwa kwenye bahari yako, unapokuwa kwenye maji yako kama samaki, yani ni kwamba kuna nguvu ya ziada ambayo iko ndani yako ya kufanya hata zaidi. Yani hata kama muda umeenda, lakini bado unasikia tu kwamba unatamani hata usimamishe saa ili kwamba muda usiende, wewe uendelee kufanya vitu, yani oh my God, naomba Mungu akueleweshe. Lakini nataka namaanisha ya kwamba unapokuwa eneo lako, unapokuwa kama kwenye bahari yako kama samaki anavyokuwa majini, ni kusema hata kama kukiwa skendo, kukiwa vikwazo vya aina gani, hata kama umechoka namna gani, bado ndani yako unasikia nguvu ipo ndani yako, unasikia bado ipo ndani yako ya kufanya kile kitu ambacho ipo ndani yako. Na mimi ninakuombea kwamba chochote ambacho utaadhimia kufanya ndani yako, kazi yako ambayo unaifanya kwa mikono yako, nakuombea kwa Mungu ya kwamba Mungu aigeuze kama vile samaki anavyokuwa majini, uanze kujisikia kama samaki majini. Yaani ile kazi yako kwanza uifurahie, usikie, ufurahie, yani ufurahie matunda ya ile kazi yako, uenjoy unapokuwa hapo kwenye kazi yako, upate kabisa raha unapokuwa hapo. Na jambo la pili ambalo nakuombea kwamba urahisi, ufanye vitu kirahisi. Mahali ambapo palikuwa ugumu, ninakuombea kwamba Mungu alete mambo, alainishe vitu. Yaani kama ulikuwa unalima ardhi ikawa haina maji, imekauka, kukawa kabisa kama jangwani, ninaomba neema ya Mungu inyeshe mvua yake hapo na mambo yawe rahisi kwako. Vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwa nguvu sana, ninakuombea neema ya kwamba Mungu avirahisishe katika jina la Yesu Kristo. Na maombi yangu ya tatu kwa ajili yako ni kwamba Mungu akupe nguvu ya ziada katika kile unachokifanya. Mungu akupe nguvu ya ziada. Yaani hata kama unachoka, lakini ndani yako bado nguvu ikue. Mali wengine wanachoka, wanaacha, wanasarenda, lakini wewe Mungu akupe uweza na nguvu ya kusonga mbele hata utakapofika mwisho wako. Mungu akubariki sana, Mungu akuwezeshe. Ninaitwa Bienvenu Wanzire. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Bienve Ministries Online, unifollow Instagram na Facebook. Mungu akubariki na akufanye samaki majini katika jina la Yesu. Amen.